Mpenzi mtazamaji wa Shalom Temple TV, ninaamini umeona kile ambacho Mungu amewafanyia hawa ambao tumepita kuwaona kwa huu muda mfupi. Ilikuwa shauku yangu kufahamu nini ni nini hasa ambacho Mungu amewafanyia. Najua nawe pia unatamani kujua nini kimetokea kwa maisha ya ndugu yetu mmoja hapa, dada yetu, Mungu alichomfanyia. Na nikaona isiwe tabu, nimefunga safari mpaka nyumbani kwake kabisa. Atuambie nini ambacho Mungu amemfanyia. Naitwa Joram Rwasa, twende mwanzo mwisho pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Ni nzuri. Yale majina yako unaitwa nani?
Naitwa Clara John.
Yeah. Okay, tuliona hapa umeshuhudia kwamba Mungu amekusaidia kupata mtoto, na tunaamini kwamba tatizo ambalo ulikuwa nalo, wako watu wengi na mama wengi wanakutazama sasa hivi, wao pia wanapitia kwenye hiyo changamoto. Unaweza ukatupitisha kwamba umekaa na tatizo hili kwa muda gani?
Ni kweli nimeolewa 2021, nimefunga ndoa mwezi wa 6 mwaka huo, nikashika mimba ya kwanza.
Yeah. Mm.
Baada hapo mimba ilifika miezi 7.
Mm.
Baada ya hapo ikawa haikukua.
Mm.
Wakawa wamesema hii mimba hawezi kaiacha, bora waikanseli itoke tu, kwa sababu walikuwa wameshaona kwamba ina tatizo haiwezi kaendelea.
Mm.
Wakawa wameikanseli ikawa imeharibika. Baada ya hapo namshukuru Mungu. Mungu tena kanibariki tena, nikashika tena ujauzito wa mara ya pili. Ujauzito wa mara ya pili tena nikaenda mpaka miezi 9. Baada ya hapo hospitali wakaniambia kwamba kwa sababu imefika miezi 9 na hujisikii chochote kile, inatakiwa sasa ukae kwanza, ukisikia dalili zozote zile utarudi tena hospitali.
Mm.
Na wakati huo nimeolewa Dar es Salaam.
Mm.
Baada ya hapo kweli nilikaa nikashikilia ushauri wa madaktari. Baada ya hapo nikakaa siku hiyo nimetoka hospitali siku hiyo hiyo. Usiku wa kuamkia kama kesho yake.
Mm.
Bahati mbaya tena mtoto akafia tumboni. Ila mimi sikujua. Nilivyoenda hospitali, baada hapo akasema wewe si ndio ulikuja jana? Nikamwambia ndio. Tulikuwa tunaongea na daktari sasa.
Mm.
Una shida gani? Nikasema mimi najisikia vibaya. Baadaye sasa ndio wakachukua vipimo vya check up kumwangalia mtoto kana maendeleo yake.
Mm.
Baada ya hapo akaona mtoto ameshafia tumboni muda mrefu.
Mm.
Baada ya hapo sasa akasema hapa inataki hatuwezi kufanyia operation kwa sababu ni mimba zako za kwanza.
Mm.
Kwa nataka ujifungue kawaida. Kwa hiyo nikajifungua kawaida, ila mtoto alikuwa ameshafanyaje? Ameshafariki, ameshakufa.
Yeah.
Baada ya hapo hospitali wakaniambia kwamba nikae miaka 2 nisibebe ujauzito, kwanza nipumzike kwanza.
Mm.
Nikakaa tena. Bahati nzuri Mungu tena kanibariki. Sikutimiza hiyo miaka 2 aliyosema madaktari. Baada ya hapo nikaenda hospitali, hiyo mimba ya tatu sasa. Nikaenda hospitali, wakasema sasa haina shida, hata kama umefanya haraka na tumekwambia kwamba ukae ndani ya miaka 2 haina shida, la msingi tu upumzike. Baada ya hapo nimekaa pale mwezi wa 11 2023 nikaja kwa dadangu huku Kahama, kutoka Dar es Salaam kuja Kahama kujifungulia huku.
Mm.
Na hapo nikuja na mimba ilikuwa na miezi 7.
Mm.
Nikaja mpaka hapa. Tulivyokuja mpaka hapa tulikaa kama mwezi, kama sio kama mwezi wa kufika, ilikuwa kama wiki na kitu hivi. Dada yangu akawa ameniambia kwamba twende kwa mchungaji
Mm.
akatuombee kulingana na changamoto ambazo napita hizi za hapa na pale.
Mm.
Twende akatuombee. Wakati huo daktari alikuwa ameniambia kwamba mimba hiyo isifike miezi 9 kamili, ile ya matarajio.
Mm.
Najua wamama wengi wanajua.
Mm.
Baada ya hapo tukaja huku. Tulivyokuja huku na pia daktari akasema Nisijifungue kawaida, nijifungue kwa operation. Ehe. Kwa hiyo nimekuja huku nikalibeba kabisa ni operation, ni operation. Ehe. Baada ya hapo sasa nilivyokuja huku tukaenda kwa mchungaji. Tukaenda mimi tukaongozana mimi na dadangu mpaka kwa mchungaji. Tukaenda kwa mchungaji nikamuelezea kifupi. Baada ya hapo mchungaji akatuombea. Akaniombea. Akasema usiwe na shida, utazaa utajifungua salama. Kaambia amina. Baadaye hapo akaongea na dada yangu. Chochote kile kitakachotokea usiache kunipigia simu. Hapo mchungaji anamwambia dada yangu. Chochote yani maendeleo yote ambayo yanaendelea kuhusu mimi, dada anampigia mchungaji. Baada ya hapo sasa tulivyorudi tuliendelea na mimi niliendelea na maombi ya kanisani. Yeah, maombi, kuna maombi ya saa 12 mpaka saa 2 usiku. Nikaendelea na maombi hayo. Baada ya hapo tukaenda hiyo mwezi wa 11, mwezi wa 12 tarehe 27. Nilikuwa siumwi chochote hiyo tarehe 27 hiyo asubuhi. Nilikuwa siumwi chochote, nimekaa tu nimepumzika zangu, nimelala kwa sababu alikuwa ameshaniambia nifanye kitu chochote kile. Ilikuwa mimi na Biblia nasoma kanisani, Biblia kanisani. Ndio ilikuwa kazi yangu. Baada ya hapo hiyo tarehe 27, sasa baada ya sikukuu ya tarehe 25. Siku zote hizo nilikuwa naenda kwenye maombi lakini sijisikii chochote wala kuumwa nini. Mungu aliendelea kunipigania. Nilikuwa sikii chochote wala maumivu yote kwamba kuna changamoto yote ile. Zaidi na zaidi ni kufuata utaratibu wa daktari ambaye alikuwa ameniambia kama kufanya check up, wingi wa damu, maombi yanaendelea. Basi baada ya hapo sasa kumaliza hiyo siku tarehe 25, tarehe 26 tukashinda vizuri tu, namshukuru Mungu. Tarehe 27 tena nikaa nimeamka tu vizuri, nikala chakula vizuri kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Tumepika chakula chetu hapo, tunakula chakula ambacho nakipenda. Basi niko nakula chakula hapa nimeshamaliza, ila najisikia sikia vibaya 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 vibaya. Mimi sielewi sasa. Baada ya hapo sasa dadangu akawa ameshtuka akasema, mbona leo wewe sikuelewi? Akasema mimi hata sijui. Umeona? Basi kama vile Mungu tu, shetani akawa anataka aingie tena kati sasa. Basi nani, baada ya hapo nikaona sasa dalili tena za kuharibika kwa mimba tena kama zile za mwanzoni. Baada ya hapo sasa nikatoka na damu nyingi sana. Hapo sasa mimba ina miezi 8. Na bataji yangu kujifungua ilikuwa mwezi wa kwanza. Tarehe 29. Ambazo kama niandikia madaktari. Baada ya hapo nikatoka na damu nyingi sana ambazo mimi sikujua kwa sababu sijaugua, labda nilikuwa najihisi nilikuwa mzima tu wa afya. Ila bahati niona tu damu zinatoka nyingi. Baada ya hapo nikasema tena shetani anataka afanyeje? Apitie tena hapo hapo kama mimba za kwanza. Nikasema sasa Mungu naomba unisimamie. Alikuwepo mdogo wangu, alikuwepo na shemeji yangu na dada yangu. Kabla ya kutoka hapa tulianza kwanza kuomba. Tukaomba baada ya hapo. Lakini kwa sababu mimi na changamoto nilizopitia mwanzoni, nikasema kweli tatoboa hapa. Nikasema Mungu naomba unisimamie. Baada ya hapo dadangu alikuwa hakuwa mbali na mimi, alikuwa pamoja na mimi. Tukaita usafiri chap, tukaenda hospitali. Fika hospitali, dadangu akampigia mchungaji. Akampigia mchungaji, kaambia mchungaji ni hivi na hivi. Baada hapo mchungaji akasema kwani yuko wapi? Akasema mimi siko naye. Yuko huko sehemu ambapo amempeleka. Akasemaje basi shika tumbo lako. Sasa dada akashika tumbo lake badala yangu mimi. Ai akashika hii tumbo lake. Basi akameshika tumbo lake akamemwombea akasema wala usiwe na hofu, Mtoto atatoka salama. Kulingana na miezi ambayo ilikuwa ipo miezi 8, na unajua kabisa miezi 8 watoto huaga hawakai. Bora hata ingekuwa 6 au 7, at least utajua kwamba mtoto huyu atafanyeje, ata survive. Lakini kwa miezi 8 huwa wengi waga wakaagi, hawaishi kwanza. Na mimi kweli mimba ilikuwa na miezi 8 wakati huo. Mchungaji akasimama akasema huyo mtoto atatoka salama. Basi mchungaji alimaliza kuongea na mchungaji, dada alimaliza kuongea na mchungaji akasemaje, kila hatua unayopiga uendelee kunipa taarifa, tuendelee na maombi. Basi akasema sawa. Kwa namshukuru Mungu nienda kufanyia operation kwa sababu waliniua mwili mzima. Kwa sababu kuna sisi wa mama unakuta sasa operation wa sasa hivi ni nusu kaputi. Ila mimi waliniua kabisa. Bahati nzuri kulingana na maombi ya mchungaji waliomfanyia tu operation, katoto kakatoka. Ila kalikuwa na tatizo ya nini? Ya upumuaji. Katoto kalikuwa na kilo 2 kadogo. Kalikuwa kana tatizo ya kupumua. Umeona? Kwa sababu kulingana na jinsi madaktari walivyoniambia, sema kwamba huyu angekuwa anasema kwamba anatoka sehemu za mbali. Na kulingana na utaratibu wa nani usafiri nini na dakika alizokuwa nazo, maana mtoto angefanyaje? Angefariki tena. Hivi mtoto yupo? Dada akasema hapa kule. Nikasema hapana. Hapa hakuna mtoto hapa. Huyu anasema kwa sababu ili nipate nafuu. Nikasema huyu hamna, nipa tu moyo. Nikamrudia tena nikamwambia dada yangu. Nikamwambia dada, hivi mtoto kule yupo? Akasema yupo, yuko kule. Nikamwambia Basi nikuja kuamini wifi yangu mkubwa alivyokuja. Akasema, nikamuuliza, akasema tena nimekaona nikakiume kako kule udini. Baadaye hapo nikasema Mungu asante, kweli maombi ya mchungaji yanafanyaje? Yanajibu. Nikasema Mungu umenifuta machozi, kwa sababu ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa changamoto zilizotokea kule, kwa sababu wapo wengine Dar es Salaam walisema huyu tu tumeshazoea ni kama kawaida. Lakini hivyo kuja huku nikakutana na mchungaji na maombi yake. Kwa kweli kuna wengine ambao niliwapigia simu wakashangaa. Wakasema umejifungua kabisa. Akasema kweli umeenda na Mungu wako. Umeona? Nikasema mchungaji wangu haya yote mchungaji katenda, kaniombea, akasimama na mimi. Umeona? Kwa hiyo namshukuru sana mchungaji sana sana sana. Ndiye amenifikisha hapa na Mungu. Maombi ya mchungaji kweli yanajibu. Mpaka sasa hivi nikimshika hata siamini.
Ulipitia changamoto zipi kabla ya wakati ule ambapo ulikuwa mimba zinaharibika, alafu tena unakaa tena, changamoto ipi hasa ambayo ilikuwa inakusumbua? Najua kuna wengi pia changamoto kama hizo wanazipitia. Ipi hasa wewe ambayo ilikuwa kubwa sana kwako ambayo ilikufanya hadi uhisi unakata tamaa?
Changamoto zaidi zaidi ni huu uzazi. Unajua sisi wakina mama upande wa uzazi unakutaga ni changamoto sana. Kwa hiyo unakuta labda kwa mfano kama mimi kulingana na zile mimba za pili hizo ya kwanza na ya pili. Unajua sisi wamama tunaweza kubeba mimba tukawa tunatembea tuenda kanisani. Lakini sasa unakuta mtu anakuja na kuuliza umeshajifungua na hapo umeshapoteza mtoto. Kwa kweli mimba ya kwanza nilikuwa wakiniambia labda kama naenda sokoni. Kwa hiyo ukuta nikipita tu niende sokoni, dada hapo sasa nimemaliza ule mwezi mzima niko ndani, dada naenda sokoni, da kanisani. Umeshajifungua? Nilikuwa nashindwa kama ni wajibu nini. Nasema ee Mungu, kwa sababu kuna wengine ambao unakuta tulikuwa na mimba tukawa na wajua, wengine wamejifungua salama. Nasema Mungu, hivi kwa nini mimi? Umeona? Kila siku mimi, kila siku mimi. Umeona? Kwa Kwa hiyo baada ya hapo, kwa kweli nilipopata hiyo changamoto ya kwanza na maswali ambao walikuwa wananiuliza kwa mmeshajifungua mtoto yuko wapi, nawaambia ukweli kwamba mtoto ameshafariki. Wengine wanakudadisi kwamba ilikuwaje, unajua si binadamu. Ilikuwaje mtoto akafariki, au ulikuwa na tatizo gani, au ulikuwa na pressure. Wengine maswali mwingine hata hutaki hata kuwajibu, ameshafariki tu basi. Umeona? Baada ya kupita hiyo changamoto ya kwanza, ya pili sasa nilipata changamoto hiyo. Kila mtu alikuwa ananiuliza, nilikuwa naambia nina mtoto. Yuko wapi? Naambia amebaki na mdada wa kazi. Sikutaka tena kusema kwamba amefariki. Nilisema Mungu nataka nilifute hili. Sasa nitasema amefariki mpaka mara ngapi? Hamna. Basi umeshajifungua, mbona mtoto wako tumeona unambeba? Amebakia mdada wa kazi. Wengine mpaka wananipa na ndizi za kupika mtoli. Naambia mimi sijui kupika mtoli. Pelekee mwanao, mtoto gani? Naambia wa kike. Lakini tayari moyo nafsi yangu najua kwa sababu mimi sina mtoto.
Mtoto.
Wale ambao kunajua kusema nime nani dada mtoto amefariki. Yaani yale maeneo ambayo nimepanga ambako najua kwa sababu lazima wapewe taarifa kwamba fulani dada kama mama mwenye nyumba. Kwa sababu hiyo tatizo kubwa zima na yeye afanye jambiwe. Yani wale dada na yeye yani kuambia dada wenzake. Lakini mimi kama mimi ambao nilikuwa nakutana naye, hongera, ambia asante. Mtoto gani wa kike? Yuko wapi? Yuko nyumbani. Mbona utembelee hata kanisani? Namwambia yeye hatokagi, yuko na mdada wa kazi. Kwa hiyo nilijenga imani hivyo hivyo mpaka nilipofika mimba ya tatu. Nilipofika mimba ya tatu sikutaka kwenda sehemu yoyote. Nilisema ngoja ni dina Mungu. Kwa kweli maombi nayo yana nguvu. Sisi wamama tukibeba mimba tunajua hata ni mimba tu za kawaida, sema tunakaa tu tunasema nitajifungua tu. Ehe. Lakini kwa kweli mwanamke yote ambaye ni mjamzito, kwa kweli lazima mimba aendelee kuiombea. Ndio nimejifunza hapo, kwa sababu mimba zote zile za ya kwanza nilikuwa nakaa tu, sitaki kusema kwamba kuomba, najua si nitajifungua tu. Nilikuwa naomba tu ile Jumapili ibada za katikati basi. Ile kusema ni kuomba tu kawaida basi, lakini kusema kwamba kuombea kabisa tumbo kama mtoto nini na nini, hapana. Nilikuwa najua nitajifungua. Umeona? Ya kwanza hiyo. Ya pili tena na yenyewe hivyo hivyo. Umeona? Nikadiri kusema yani ya pili sasa. Yenyewe nikadiri nani na ratiba za hospitali tu kwamba lazima ninywe dawa, lazima niwe mboga za majani, nadili na afya yangu. Kanisani tu kawaida. Lakini kusema kwamba sasa ngoja sasa nifanyeje? Niendelee na maombi kabisa yale ya sema kwamba ngoja niendelee na maombi kwa sababu nimeshapanda changamoto ya kwanza, niendelee kuomba sasa hii changamoto ya pili sikuwa nayo, niona tu Mungu tu atafanyaje?
Atafanya.
Atafanya. Ehe. Sasa ujauzito wa pili sasa, wa tatu ndo nikasema sasa hapa nisipoweka maombi sifanikiwi chochote kile. Nikasema kumbe Mungu anakuacha aangalie, je, wewe umesimamia wapi? Ehe. Kwa hiyo mimba ya pili sikutaka kwenda kwa jirani. Nilikuwa mimi na Biblia ndani, mimi na maombi. Mimi namaliza kula ile usiku, naenda kanisani toka saa 7 usiku. Tunaenda na mume wangu siku moja moja akipata nafasi. 2024 lazima nishike mtoto. Sasa ni wapo. Kwa hiyo jamani, kwa kweli namshukuru mchungaji. Hayo yote ni maombi ya mchungaji. Pia tuendelee kusali, umeona, na maombi ya kanisani pia yanafanyeje? Yanasaidia, umeona.
Yeah. Okay, kuna wamama wengine kama wewe wanapitia shida ambayo umepitia wewe. Na kuna wengine kabisa wameshakata tamaa na wanaona kwamba labda sasa labda wabadilishe sasa sehemu ya kwenda. Inawezekana wameomba, wamefuatilia hizo taratibu, lakini bado mimba zinaharibika, bado wanapitia changamoto hizo kwenye ndoa zao. Una lipi la kuambia kwa ushindi huu ambao Mungu amekufanyia?
Wenyewe wawe na imani. La msingi ukiwa na imani, Mungu naye anafanya. Ukiwa na imani tu, Mungu anafanya kwa kila kitu. Unajua sisi wanawake sawa tunaomba, lakini kinachotuponza sana ni imani. Kwa sababu moja, unakuta tunaenda kusali hapa, unaenda kusali hapa. Kwa hiyo unakuta tunahangaika tu, umeona?
Lakini usipokuwa na imani sasa na bure. Kwa hiyo unakuta unaenda mbona ni kama vile vile. Umeona? Lakini sasa ukijenga kusema hapa nikisema hapa niombe na Mungu ananisikia, lazima Mungu atanisaidia. Umeona? Najua sawa inakuta unaumia, unakuwa na wasiwasi nini. Kwa kweli ukiwa na imani hakuna ambacho kinashindikana.
Okay, mtazamaji, ninaamini umepata kitu cha kujifunza kupitia historia ya mama huyu ambayo ametuelezea changamoto aliyokuwa nayo. Na hivi unavyoona tayari yuko na mtoto na maisha yanaendelea. Mtoto huyu amerudisha furaha kiasi gani kwenye ndoa yako?
Ameisha furaha sana sana. Sunani hivyo nenepa sikuja hivi.
Jambo jingine jipi hasa ambalo unaona kwamba kwenye ndoa yako lilikuwa limeanza kupotea na sasa limerudi ni lipi hasa?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu. Zile mimba ya kwanza nilikuwa na mume wangu vizuri na ya pili, yaani mpaka unakuta watu wanakuambia eti mume wako ana moyo, yaani mimba zote mbili mko naye. Wanasema hivyo. Na naambia tu namshukuru Mungu tuko naye. Bali yeye ndio alikuwa anaendelea kunifariji. Unakuta sometimes nakata tamaa kabisa. Namwambia eti hamna. Akasema anasema hamna, hakuna ambacho kinashindikana mbele za Mungu. Najua tutapata tu mke wangu.
Yeah.
Ananiambia hivyo hivyo. Najua nani Mungu atatubariki tu mtoto.
Yeah.
Ipo siku tu mume wangu anaendelea kuniambia hivyo. Lakini sasa nje unakuta mtu ananiambia eti mume wako ana moyo. Hajakuacha mimba zote mbili. Naambia hapana. Umeona? Bado tuko na Mungu, tuna imani Mungu atafanyaje? Atatusaidia na atatenda.
Yeah.
Mungu tuko watatu.
Yeah. Na mtazamaji, ni mtoto aliyetokea kwa muujiza kitabibu na kidaktari kama walivyomwambia, miezi 8 kupata mtoto akazaliwa na akaishi ni ngumu sana. Lakini kwa maombi ambayo Mungu ameyajalia kuyajibu ya mtumishi wake Mchungaji Sixbert Kuzenza, lakini pia na kushirikiana na familia, leo hii mbele yetu tuna mtoto ambaye anaishi na nani?
Kevin.
Kevin. Wow. Sawa. Labda unalipi tena jingine jipya la kuweza kuambia watazamaji wanaokuangalia leo hii kupitia Shalom Temple TV?
Mimi nataka kuambia hivi, waendelee na maombi. Najua ipo siku Mungu na atawagusa, atawasikiliza maombi yao, nao pia watafutwa machozi.
Fanya yeye ni yule yule jana leo hata milele, kama alivyofanya kwa dada yetu hapa ambaye ameomba kwa muda mrefu na alikuwa hajaona matokeo, lakini baadaye Mungu amemjibu, amempatia mtoto. Hata pia kwako anaweza kufanya. Ulikuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Joram Rwasa. Endelea kufuatia vipindi vinavyoendelea hapa hapa Shalom Temple TV. Pia usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube na endelea kufuatia kwenye mitandao yetu ya TikTok pamoja na Facebook kwa jina hilo hilo moja la Shalom Temple TV. Naitwa Joram Rwasa. Mungu akubariki hapa duniani kama uko mbinguni.